فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala nyingine anasema mwenye suala, ikiwa mwanamume kaishi na mke wake miaka 40, leo wameachana, kuna sheria yoyote inayosema ampe zawadi huyo bibi kwa umri aliyomtumikia? Jawabu ni kwamba ikiwa mwanamke ameachwa talaka ambayo anaweza kurejeleka, basi anastahiki matumizi pamoja na makazi, kama ilivyotangulia kwamba katika talaka iliyokuwa mwanamke anaweza kurejeleka, mume amekatazwa kumtoa mke katika nyumba, na mke pia amekatazwa kutoka katika nyumba ya mumewe mpaka idda imalizike. Na hilo linamaanisha kwamba wanatakiwa wawape matumizi pamoja na hayo makazi, wawape matumizi kama walivyokuwa katika ndoa. Hilo ndilo ambalo anastahiki mke ambaye ameshawahi kukaa na mumewe kinyumba, yani kwa maana ameshaingia ndani kisha kuwa tayari ametimiza ndoa. Lakini baada ya kuachwa na idda ikamalizika, hapo tena hastahiki kitu isipokuwa kama atamzawadia mwenyewe kwa kupenda. Hilo bila shaka ni katika ihsani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamuru kwamba iwe anamweka kwa ihsani au anaachana naye kwa ihsani baada ya ile idda. Vile vile amesema Subhanahu wa Ta'ala, wala tansau alfadla bainakum, yani katika kuzungumzia talaka amesema vile vile msisahau fadhila iliyokuwepo baina yenu. Kwa maana ikiwa mtu anamwacha mke basi akimfanyia ihsani, ikiwa baada ya kutoka idda au hata baadaye akamujulia hali kwa mfano, au kama atapeleka zawadi ikiwa maanake yule mke hajaolewa bado na mume mwingine, kwa ajili ya kukumbuka ihsani. Yote hayo ni katika mambo ambayo yanapendelewa katika dini yetu. Kwa hivyo hakuna wajibu, isipokuwa ipo kauli kwa baadhi ya maulama kutokana na aya inayosema walilmutallaqati mata'un bilma'rufi haqqan 'ala almuttaqin, yani na kwa wanawake au kwa wake walioachwa basi wanastahiki kupewa yani manufaa kwa kiwango ambacho kinajulikana. Hiyo ni haki iliyowajibikia wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa wamechukulia kwamba wanaoachwa wote, lakini kauli ambayo inategemewa kwetu sisi ni kwamba hapa inakusudiwa wale wale waliotajwa hapo nyuma katika aya hizi hizi, yani za Surat al-Baqara, nao ni wanawake walioachwa kabla ya kuingia ndani, wanastahiki kinachoitwa mut'a. Na mut'a maana yake ni yani kupewa kitu cha manufaa, kama kuzawadiwa kitu cha manufaa kwa vile wameachwa kabla ya kuingia ndani na bila ya kukatiwa mahari, kama ilivyokuja katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, la junaha alaykum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna farida, yani hapana yani junaha au lawama kwenu ikiwa mtawaacha wanawake kabla hamjawagusa na kabla ya kuwakatia mahari. Wamatti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu, na wapeni manufaa kwa mwenye nafasi kwa kadri ya nafasi yake. Wa 'ala al-muqtiri qadaruhu, na yule ambaye ana dhiki ya nafasi kwa maana kimali, kadri ya uwezo wake. Mataan bil ma'rufi haqqan 'ala al-muhsinin, hiyo ni manufaa wanapewa yani kwa namna ambayo ya kawaida inayojulikana, na hii ni haki juu ya wenye kufanya ihsani. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamuru wanawake wanaoachwa kabla ya kuguswa, yani kabla ya mume kuingia ndani, Na kabla hawajakatiwa mahari, kwa maana haijakadiriwa mahari yao kiasi gani, wapewe kitu, yani kama ni zawadi kadri ya uwezo wake. Mtu mwenye nafasi atoe zaidi, na aliyekuwa nafasi yake ni finyu atoe kadri ya uwezo wake. Na wenyewe wanasema hiyo inarejea katika makadirio ya qadhi. Qadhi ndiyo ataamua. Kwa mfano, kuna kauli kwamba Abu Hanifa amesema apewe mfano kanzu ya kuvaa na mtandio na mfano wa abaya au baibui au buibui. Naam, na wengine wakakadiria vinginevyo. Mfano vile vile imekuja katika kisa cha Bibi Fatima binti Qais alipoachwa na mumewe Abu Amr Hayyash ibn Abi Rabia kabla ya kuingia ndani, basi alimpelekea mtu kumpelekea pishi tano za shairi na pishi tano za tende. Na Bibi Fatima alidhania kwamba yeye anastahiki kupewa matumizi. Akasema kwamba je, hichi ndicho ambacho tunastahiki na hali ya kwamba hatukai ida katika nyumba yenu? Kwa maana yeye kwa vile kaachwa kabla ya kuingia ndani, alidhania atapewa matumizi mpaka ida yake imalizike. Sasa pamoja na kwamba hakai ida katika nyumba ya huyo mume, kwa vile kaachwa kabla ya kuingia ndani, na hii inakuwa talaq inayomaliza ndoa, kwa maana hawezi tena kurejeleka, basi akadhania kwamba anastahiki matumizi, lakini huyu mume akamjibu kwamba wewe hustahiki kitu juu yetu, lakini mimi nimekuletea hiyo kama ni muta, yani kama ilivyoamuriwa katika aya hii. Kwa hiyo fatwa ambayo inatolewa kwetu sisi ni kwamba muta au zawadi huzawadiwa mwanamke ambaye mume kamuacha kabla ya kuingia ndani na kabla ya kumkatia mahari, kwa sababu yule ambaye kakatiwa mahari, pamoja na kwamba mume hajaingia ndani, akimwacha yeye anastahili nusu ya mahari kama ilivyokuja katika aya iliyofuatia hapo, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna waqad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum, na ikiwa mmewaacha kabla ya kugusa na nyinyi mmeshawakatia mahari, basi wanastahiki nusu ya kile ambacho umewakatia katika mahari, ila wakiwa watasamehe au atasamehe yule ambaye katika mkono wake ndio mna yani kifungo cha ndoa. Kwa hivyo hawa ambao wameshakatiwa mahari, hukumu yao ni hiyo, wanastahiki nusu ya mahari ikiwa wataachwa kabla ya mume kuingia ndani. Ama yule ambaye kaachwa kabla ya mume kuingia ndani na kabla ya kukatiwa mahari, huyo ndio ambaye anastahiki muta, yani kuzawadiwa kitu, na kama tulivyosema wenye elimu wanasema kinakadiriwa na kadhi. Yani ikiwa watapeana chochote wakaridhiana, hapana neno. Vinginevyo basi kadhi ndio ataamua kwa kadri ya uwezo wa mume. Ikiwa ana nafasi basi atamwajibishia zaidi, na ikiwa nafasi yake ni finyu atamwajibishia atoe kiasi cha nafasi yake. Kwa hivyo hiyo ndio kauli ambayo inategemewa kwetu sisi. Ama yule mke ambaye akishakaa naye miaka halafu akamwacha, basi haimwajibiki kumpa muta, lakini inamwajibikia matumizi na makazi ikiwa ni talaka ya kurejeleka mpaka idda imalizike. Ikishamalizika idda hakimwajibiki kitu, ila mwenyewe akipenda kumfanyia ihsani, na kama tulivyosema hilo linapendelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema utasrihun bi ihsan, yani kumwacha kwa wema, kwa kumfanyia wema. Na vile vile kauli yake Subhanahu, wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadila iliyokuwa baina yenu. Wallahu.